Yes, bwana, what's good ladies and gentlemen, karibu sana mtazamaji wa Global TV Online. Mimi naitwa Kalikawi Skali aka Big Cat. Kama unakumbuka hivi karibuni mtu mzima Harmonize alipost kipande cha wimbo wake ambao anatarajia kutoa ambao ameshirikisha mtu mzima Awilo pamoja na mtu mzima H Baba. So tukapiga story na wasemaji wa pande mbili, huku Baba Levo huku H Baba. So tukianza na Baba Levo, naye tulimpa nafasi ya kuzungumzia kile ambacho anacho kichwani kwake kuhusiana na mtu mzima Harmonize. Bwana Baba Levo, sisi tunaanza na swali la kwanza. Baada ya kuona kile kipande cha Harmonize ambacho amekiposti, wewe kwako wewe unazungumziaje hiyo kazi ambayo wamefanya pamoja?
Kipande ni kipande, we need to listen all songs. Lakini pili, kumfananisha Diamond na H Baba na Harmonize ni kumvunjia heshima. Na sobana Diamond wa this time ina viewers kwa miezi minne na viewers milioni 60.
Kweli.
Ni rekodi ambayo haijawahi kufikiwa na msanii yoyote Tanzania. Harmonize tangu ametoka Wasafi hajawahi kufikisha viewers 20,000. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri fundi Majumba.
Hajawahi kufikisha. Kwa hiyo ni kujaribu kujipampanika tu kwamba bwana lakini kiuhalisia bado ni mtoto mdogo sana, uwezo wake bado mdogo.
So
Lakini mtu mzima sasa hivi watu design kama wanasema kwamba Rayvanny design kama amepoa. Ili swala wewe unalizungumziaje?
Rayvanny hanaga mishauo, ndio kitu pekee ambacho kimesababisha aonekana amepoa. Lakini Rayvanny akionyesha mishauo ya kutambia vile vitu vyake, hiyo namba mtaionaje?
Lakini Awilo ametrend sana katika mitandao ya kijamii. Kwa kweli Baba Levo, Awilo unamzungumziaje ukimcompare na Koffi Olomide?
Ukiangalia msanii kama Awilo ni mtu ambaye aishapoteaga ni mtu ambaye aishapotea kimazingira. Sasa huwezi kumfananisha Awilo na Koffi Olomide, mtu ambaye bado ana nguvu, anaweza kufanya matamasha Ufaransa, wapi wapi, popo zikama. Awilo alishajipoteleaga zake, wote tulikuwa tunampenda, lakini naona mambo yashakuwa ni magumu kwa kweli.
Kitu ambacho hatukijui labda ambacho Diamond aliwahi kufanya na Awilo, unaweza kutuambia leo kupitia Newsfeed ya Global TV ni kitu gani mzee?
Kwanza mimi nilishuhudia wazi Awilo akiomba kukutana na Diamond, Diamond akakataa. Mimi nilishuhudia.
Kweli.
Mbona hataki? Nakwambia kweli, nikuapie kwa Mwenyezi Mungu, baba yangu na mamangu wafufuke. Umeelewa vizuri? Diamond akasema bana, tena alipitia kupitia kwa Mkubwa Fella. Diamond akasema ya nini bana, mwache bana aendelee na mambo yake, kwa sababu itakuwa ni vitu vya ovyo, mara yuko huku mara yuko huku. So kiuhalisia tu ni kwamba Harmonize kimfananisha na Diamond na mvunjia heshima Diamond, na sisi hatuwezi kukubali kuona mtu anavunjiwa heshima kwa sababu ya chuki za watu wachache.
Kwa hiyo
Bwana Baba Levo, fundi majumba, Chawa Promax, neno la mwisho la kumshauri Harmonize ni lipi? Tell us.
Afanye tu muziki wake uzuri, anapata hela kupitia muziki, aendelee hivyo anavyofanya, ndio vinavyompa hela, ina maana aendelee navyo. Umeona bwana, kwa sababu ndio vinavyompa hela. Hawezi kusema eti aache kiki, aache nini, kama kiki zinampa hela au sio bwana? Lakini aache kurupuka, sasa amshitaki si nani nani, aache kukimbilia polisi. Unakimbilia polisi ya jiji, unakulumula mambo alafu unakimbilia polisi. Kama ni mapambano ni mapambano. This is a street war. Hakuna mahakama. Sasa unakimbilia polisi mara nini? Usikulumule vitu hapo ukakimbilia polisi. Si wengine polisi hatuogopaga sababu sheria tunazijua.
Yes, lakini kupitia Newsfeed ya Global TV tulipata nafasi ya kupiga story na the one and only H Baba Mavipi, naye alizungumzia kwa upande wake ngoma ambayo inatarajia kutoka kati ya mtu mzima Harmonize, Awilo pamoja na yeye mwenyewe. First of all, H Baba, tuambie experience gani ulipata baada ya kufanya kazi na Awilo?
Unajua hakuna kitu kikubwa kama ukifanya kazi na mtu mkubwa, ni jambo kubwa sana. Alafu mtu ambaye ni anatembelea ndani ya ndoto zako wewe, kwa sababu kipindi yeye anafanya games kwa watoto pia. Kwa hiyo mtu ambaye unapozungumzia yani msanii maarufu barani Afrika, yani lazima umzungumzie yeye, kwa sababu Awilo ndio aliyetengeneza kizazi kikubwa sana cha vijana kuchangamka katika game hii. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha na mtu yoyote, kwa sababu kuna watu wanataka compare Awilo na Koffi. Koffi alikuwa anapendwa na watu wazima. Awilo alikuja kutengeneza kizazi cha vijana. Kwa hiyo vitu vitu tofauti. Koffi alitengeneza watu wazima, ndio alikuwa watu wake. Awilo ni kizazi cha vijana na akawashika vijana balaa na wakina mama na watoto. Kwa hiyo yule ni mtu wa kumwogopa kwenye maisha yako, ndio mwanamuziki nguli barani Afrika. Ndio maana uliona Davido akafanya kazi na Awilo, wasanii wa Nigeria mpaka Wakamchukua aishi Nigeria kwa sababu ya ukubwa wa kazi yake. Ndio msanii nguli barani Afrika.
Neno la mwisho H Baba la kumshauri mtu mzima Baba Levo fundi majumba, neno gani la kumwambia?
Mwambieni Baba Levo asijilinganishe na kuongea vitu ambavyo havijui. Usimlinganishe Awilo na Diamond hata siku moja. Yaani kuna vitu tusiweke utoto kwenye utoto, kuendekeza utoto kwenye mambo ya kitoto. Tuondoe utoto. Yule ni nguli barani Afrika, ni nguli duniani. Kwani Diamond ana wimbo gani sasa hivi tunafanya vizuri? Yeye mwenyewe sikapotea. Mkae mkijua, msipende kuendekeza vitu vya uongo. Yeye analipa kuongea uongo. Utamlinganisha Awilo na Diamond? Hebu amkeni jamani. Hii vitu tusilinganishe kitoto. Kofi walisema kazeeka, ameishiwa, mbona alienda kwa nani? Na akamuita na akaanza kujipendekeza. Mbona huyu sasa aliimba naye? Na ni mzee na muda wake ulishaisha. Na ameimba naye na amemlipa. Sasa unaongea kitu gani? Ukizidiwa umezidiwa. Awilo ama time na kule Awilo kaja akatafuta kote kwa jeshi. Ndio ndicho kilichowauma. Na wao hawakuamini kinachoendelea. Awilo ni msanii mkubwa, ni mwanamuziki mkubwa, nguli wa muziki barani Afrika, dunia nzima. Kumzidi mtu followers sio ukubwa wa muziki. Hata kuna wasanii hapa wanatembeaga uchi wana followers milioni 2. Na hana kazi hata kufanya.
Ah, sawa.
Kwa hiyo usije kujiona una followers wengi ndio ukajihisi ukubwa. Ukubwa sio followers wako ulionao kwenye mtandao wa Instagram. Wala Instagram sio ukubwa wa sanaa. Sanaa ni muziki bora, unaelimisha na kufundisha na kuelimisha. Sio unaita mambo eti kwamba eti fulani mimi ndio namzidi. Unaweza kusimama na Awilo wewe?
Yes, bana, ladies and gentlemen, I hope utakuwa umeenjoy kinoma noma na mastori ya town ya mavipi. Ilikuwa ni news feed ya Global TV. Mimi naitwa Kalikawi Skali, big time kwako kwa kutune in Global TV. Peace out.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.